Crazy Rocket now available on PMBet.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sote kuweza kushiriki katika kikao hichi ambacho tunatoa taarifa, lakini tunaulizana maswali na pia kutoa majibu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kabla ya kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia shirika la masoko Kariakoo shilingi bilioni 28.03 kwa ajili ya ukarabati na kujenga upya soko dogo la Kariakoo. Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kama tunavyofahamu wakati soko linaungua hakukuwa na bodi katika shirika la masoko Kariakoo. Kwa hiyo ujenzi ule wa soko la Kariakoo umesimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya katibu tawala wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo imefanya katika kusimamia ujenzi na ukarabati wa soko la Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana tulikuwa na press pale ofisini, kwa hiyo leo sina maneno mengi. Nimesimama hapa kuzungumza tu kwamba tunakusudia kesho tarehe 31 kuupload au kupandisha yale majina ya wafanyabiashara waliokuwepo katika soko la Kariakoo kabla ya ajali ya moto. Na baada ya kuyapandisha hayo majina, tunategemea kuanzia Jumatatu watakuja katika ofisi zetu ambapo watapewa maelekezo ikiwa ni pamoja na kuja kujaza fomu, na baada ya kujaza fomu watapewa mikataba ambayo wataisaini. Baada ya kumalizana na wale ambao walikuwepo, tutatangaza kwa wafanyabiashara wapya ambao na wenyewe wangependa kwenda kufanya biashara katika soko lile la Kariakoo. Swala jingine ambalo nilitaka kulisema, wapo wafanyabiashara ambao kabla ya ajali walikuwa wanadaiwa na shirika la masoko Kariakoo. Kwa watumie muda huu kuhakikisha kwamba wanalipa yale madeni yao ili isiwachukue muda mrefu sana kupewa funguo zao na kuanza kufanya biashara pale. Hata jana tuliulizwa hili swali, lakini tulichosema tutaangalia kesi kwa kesi, kwa sababu pamoja na kwamba ilitokea ajali ya moto, wapo ambao wameendelea kulipa madeni yao mpaka tunapozungumza, lakini wapo hata kabla ya ajali walikuwa na madeni ya zaidi ya miaka 3. Sasa kama mtu alikuwa na deni ya zaidi ya miaka 3, ndio kusema sio ajali ya moto iliyomfanya yeye ashindwe kulipa. Kwa hiyo tutaangalia kesi kwa kesi. Kama mtu ana deni la miezi miwili mitatu ataangaliwa, lakini mwenye madeni ya zaidi ya miaka 3, miaka 2, huyo nadhani itabidi atueleweshe kwa nini tumpe tena au tumrejeshe tena kufanya biashara na shirika la masoko Kariakoo. Na nakushukuru kwa swali zuri. Naomba usijidanganye na mtu ana toglo wala wa shirika la masoko Kariakoo. Kwa wafanyabiashara wapya utaomba kupitia katika mfumo wa Tausi. Utaomba kwenye mfumo, mfumo utakukubali au mfumo utakukataa. Kwa hiyo tutatangaza tutakapokuwa tayari kwa wafanyabiashara wapya, kwa sababu tunataka tujipe hii wiki ya kwanza tumalizane na waliokuwepo. Tukimalizana na waliokuwepo ndio tutatangaza kwa wafanyabiashara wapya ambao wataomba kupitia mfumo wa Tausi. Na kabla hatujaufungua mfumo wa Tausi, tumeandaa mafunzo kwa wafanyabiashara wa zamani na hata hao wapya, jinsi ya kuwafundisha watakavyoweza kuingia katika mfumo wa Tausi.
Kwa tuliona kwanza tumalizane na wa zamani, tukishamalizana tutatangaza, tutafanya mafunzo ya jinsi ya kuingia kwenye mfumo wa Tausi, na baada ya hapo tutaufungua mfumo na kila mtu ataomba kupitia mfumo.